Donald John Trump mwenye umri wa miaka 79 amefanyiwa uchunguzi wa kiafya baada ya kuonyesha uvimbe mdogo kwenye miguu yake, na madaktari wake wamethibitisha kuwa anasumbuliwa na tatizo la mishipa ya damu ijulikanalo kwa kitaalam kama chronic venous insufficiency, yaani kushindwa kwa mishipa ya damu kurudisha damu vizuri kuelekea kwenye moyo. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa Ikulu Karoline Leavitt aliyesoma barua rasmi kutoka kwa daktari wa rais Captain Sean Barbabella. Kwa mujibu wa Daktari Barbabella, Trump alifanyia vipimo vya kina vikiwemo vipimo vya Doppler ya mishipa ya miguu ambavyo vilibaini hali hiyo isiyo ya hatari lakini kawaida kwa watu walio na umri wa zaidi ya miaka 70. Pia madaktari walihakikisha kuwa hakuna dalili ya deep vein thrombosis, ugonjwa wa kuganda kwa damu kwenye mishipa mikubwa, wala ugonjwa moyo, figo au ugonjwa mwingine wa mwilini. Vipimo vyote vya damu vilikuwa vya kawaida na pia alifanyiwa kipimo cha moyo ambacho hakikuonyesha dalili yoyote ya kushindwa kwa moyo kufanya kazi. Tatizo la chronic venous insufficiency linatokea pale ambapo valves za ndani ya mishipa ya damu zinaposhindwa kufunga vizuri, hali inayosababisha damu kurudi nyuma badala ya kupanda juu kwenda moyoni. Hali hii husababisha damu kukusanyika kwenye miguu na hupelekea miguu kuvimba, kuuma, kutokea kwenye mishipa ya damu iliyojaa au hata mabadiliko ya ngozi. Takriban watu 150,000 hugundulika kuwa na hali hii kila mwaka, na uwezekano wa kupata huongezeka kwa kadri mtu anavyozeeka. Uzito mkubwa, kukaa au kusimama kwa muda mrefu na kutofanya mazoezi ni sababu zinazoambatana na hali hiyo. Daktari bingwa wa dharura kutoka chuo kikuu cha Harvard, Dr. Jeremy Fausti alisema kuwa hali hiyo si ya kutisha na ni ya kawaida kwa mtu mwenye umri kama Trump, hasa kwa kuwa yeye pia amekuwa kwenye kundi la watu wenye uzito mkubwa au unene kupindukia. Alisema kuwa kwa kawaida dalili kama hizi huwa zinahitaji kufanyia uchunguzi wa kina ili kuhakikisha hakuna ugonjwa mwingine unaoambatana nazo, jambo ambalo limefanyika. Na daktari bingwa moyo Dr. Bernard Ashby alieleza kuwa ingawa tatizo hilo linaweza kuitwa hali isiyo ya hatari, bado kuna umuhimu wa kuelewa chanzo chake hasa. Alisema kuwa hali hiyo inaweza kuwa ishara ya shinikizo kubwa ndani ya moyo au mapafu na kwamba ni sahihi kwa madaktari.